Ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana Yesu alipokuokoa hakukuchukua siku ile alikokuwa uende mbinguni, alikuacha tena akakuongezea siku na miaka ili uweze kumtumikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri sana ukatambua wewe ni mtumishi wa Mungu, na unapotambua ni mtumishi wa Mungu unafanya kile ambacho Mungu amekupa. Kila mtu ana huduma ambayo Mungu ameweka ndani yake. Tumejifunza sana. Hakuna mtu ambaye ameokoka hana huduma ndani yake. Hakuna. Kila aliyeokoka ana huduma ndani yake. Wakati mwingine tunasema ni pastor tu, ni apostle tu, ni mwinjilisti tu, ni mwalimu tu. No, kila aliyeokoka yeye ni mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Hicho kitabu kilikuwa kinasemaje? Second Timothy kilikuwa kinasemaje? Chukua mic unisomee pale. Kilikuwa kinasemaje?
Timotheo wa pili mstari wa 4 kuanzia mstari wa pili. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Okay. Lihubiri neno wakati unaokufaa na usiokufaa. Kemea, karipia, onya pamoja na mafundisho. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Mungu, unapoona kasoro mahali, shida mahali, kama mtumishi wa Mungu unaishughulikia. Sisi wote tumeokoka. Wakati mwingine kunaweza kuwa na madhaifu, kunaweza kuwa na mambo ambayo yawezekana ni mpendwa tu amegafirika mahali. Wewe ni askari wa mwenzako. Haleluya. Wewe ni askari wa mwenzako, una nafasi ya kumsaidia, una nafasi ya kumsaidia, kumwambia kwamba hapa hauko vizuri, kwa upole kabisa, kwa unyenyekevu kabisa, kwa nia nzuri kabisa, kwa upendo kabisa. Bwana asifiwe. Sema lihubiri neno wakati unaokufaa usiokufaa. Fanya kazi ya Mungu, iwe ni wakati ambapo mambo yako mazuri ama hayako mazuri, fanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, itendee haki, fanya kwa uaminifu, fanya kwa uaminifu. Isifike mahali uone kana kama unamfanyia pasta, isifike mahali uone ufanye kama unataka kuonekana, isifike mahali ufanye kama unajionyesha. Fanya kama mtu unamtumikia Mungu. Isifike mahali uone ni mpaka lazima uambiwe fanya, usukumwe. Wewe unajua kile Mungu ameweka ndani yako, sio chako, ni cha Mungu. Jitoe kwa ajili ya hicho na utamwona Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. First Timothy chapter 4 verse 12. First Timothy 4:12. Biblia inasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu asiudharau ujana wako. Mtu yote ambaye amewekwa mbele yako kukuongoza, mtumishi yote ile, haijalishi yuko vizuri, anajua kuvaa vizuri, ana pesa, yaani maisha yako juu, mkubali vile alivyo. Bwana asifiwe. Mkubali. Huyu ni Paulo anamwambia Timotheo, kwa sababu utakutana na changamoto, watu watakudharau kwa sababu ni kijana. Bwana asifiwe. Sio watoto wanatukubali tunapotumika, tunaposimama hapo kwenye madhabahu, sio watu wanatukubali. Wengine wanaona kama hatujasoma, wengine wanaona kama hatujielewi, wengine wanaona kama hatuna maisha, hatujui tunafanya nini. Lakini sikiliza, Paulo anamwambia ni Timotheo, anamwambia mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Ndiyo maana hata ukituchukia tunakupenda tu, ukitusema vibaya tukisikia tunakupenda tu. Haleluya! Tunazidi kuwa waaminifu, tunazidi kupenda, tunazidi kuwa na imani na kuzidi kuishi maisha mazuri, ili tuwe kielelezo. Bwana asifiwe. Ili tuwe nini? Kielelezo. Tunakuta kama watumishi. Inawezekana pia ni kiongozi mahali unapoongoza, utakutana na watu, watu wako wakudharau wako, wakudharau wako, wakusema vibaya wako, wasiokukubali wapo, lakini Biblia inasema kwamba hata kama utadharauliwa ni sawa, simamia huduma yako, simamia kazi yako, simamia kile ambacho unafanya kwa ajili ya Mungu. Usivunjike moyo, usikate tamaa, usichoke. Haukuitwa na mtu, uliitwa na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwani nimesikia njaa? Bwana asikia amen. Kwani nimesikia njaa? Bwana asifiwe. Nimekwambia sahau kiporo ulicholala. Sahau kiporo. Sasa tunajifunza ili ukafanya huduma ya Mungu, useme sikuambiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwenye huduma unaifanya kuna watu hawatakukubali. Wengine watakudharau. Wengine hatakuheshimu. Lakini ndio tunasonga mbele kwa sababu hatukuitwa na wanadamu, ila tumeitwa na Mungu. Kwa simama kwenye nafasi yako, fanya huduma yako kwa bidii kabisa. Fanya kwa bidii, ukijua unamtumikia Mungu sio mwanadamu. Pasta aone asione, wewe fanye. Mzee wa kanisa aone asione, wewe fanye. Kiongozi wako aone asione, wewe fanye. Ni Mungu anatumikia, Mungu anaona. Bwana asifiwe. Mungu anaona. Haleluya. Hebrew chapter 13. Ibrania ile sura ya 13. Chapter 13 Hebrew. Bwana asifiwe. Ibrania chapter 13. Biblia ninayosoma verse 17. Verse 17. Na nikiona unalala unakuja kuhubiri badala yangu. Ukilala tu usingizi na kuita hapa tunasoma mawili mpaka ibada iishe.
Nitasoma Waebrania 13 mstari wa 17.
17.
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Sikiliza. Bwana asifiwe. Watii wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Wachungaji hawalali. Wachungaji hawalali, wanakesha kwa ajili ya roho za watu. Sema kama watu watakaotoa hesabu, mchungaji wako, kiongozi wako anadaiwa hesabu yako, anadaiwa hesabu yako. Kiongozi wako, mchungaji wako atatoa hesabu. Na sisi tunaambiwa tuwatii wanaotuongoza. Bwana asifiwe. Maanake wanakesha usiku hawalali, wanafunga, wanaomba ili waone kabisa maisha yako yako sawa. Wanaomba ili yani wanapigana vita kwa ajili yako, wanapigana vita kwa ajili yako. Watii wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu. Bwana asifiwe. Ikiniona hapa Mungu ameweka rekodi, anataka nitatoa hesabu yako. Haleluya. Nitatoa hesabu yako sasa, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa huzuni. Imagine. Bwana asifiwe. Ili waweze kufanya kwa furaha na wala sio kwa kuugua, maana isingewafaa. Mnaposababisha mtumishi wa Mungu anafanya kazi ya Mungu kwa huzuni, bila furaha, kwa kuugua, ujue haitawafaa kitu mnaotumikiwa na yeye. Kwa maana nyingine haitakuwa baraka kwenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati ambapo mtumishi wa Bwana anafanya kazi ya Mungu, unamfanya na struggle, Analia, analia, anafanya kwa uchungu. Mbona nimempangia huduma hafanyi? Mbona nimemtuma haendi? Mbona sioni akifanya vizuri kwenye huduma? Mbona hana unyenyekevu tena? Mbona sio mtiifu tena? Mbona sio mtu wa kusikia tena? Biblia inasema kwamba wanapofanya kwa uchungu haitawafaa ninyi. Mtu wa Mungu, kwenye madhabahu kuna baraka au kuna laana. Vitu viwili kwenye madhabahu, kuna baraka na kuna laana. Huwezi ukamwona Mungu kwa macho. Mungu anatumia mtumishi wake. Unapodharau mtumishi wake, umemdharau Mungu, na ukimdharau Mungu kwako mambo hayawezi kwenda vizuri. Mtumishi wa Mungu anapougua, anapolia, mbona Mungu hawa watu hawanitii wala hawaniheshimu, mbona hawafanyi hiki? Mungu anasikia. Itakuwa ni hasara kwako, sio faida. Badala ubarikiwe, unatoka na laana. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema watii wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea. Ni lazima wanyenyekea. Ni vizuri ukaamua, maana usiponyenyekea wala kutii ni hasara kwako, maana wao wanakesha. Hata usiponyenyekea, usipotii, wao wanakesha wakiomba kwa ajili ya roho zenu. Tunatamani siku moja nikukute mbinguni. Natamani siku moja Yesu akija, wewe mmoja wale watoto wanyakuliwa, wanakesha, inaomba, wanakesha, wanaomba. Biblia inasema hawatatoa hesabu. Anasema ili hiyo kazi wafanye kwa furaha, wafanye kwa furaha, ndio itakuwa baraka kwenu. Lakini usipofanya kwa furaha itakuwa ni hasara kwenu, ni laana. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi mazuri. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza chapter 5. Wathesalonike wa kwanza chapter 5. Bwana asifiwe. 5 12, 5:12. Bwana asifiwe.
Amen. Nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni.
13.
Mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na imani ninyi kwa ninyi.
Amen. Bwana asifiwe. Sema lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Mchungaji ana kazi kubwa sana, mchungaji ana mzigo mkubwa sana. Bwana asifiwe. Anapokuongoza, yaani mzigo umembebesha. Biblia inasema muwatambue wale wanaowaongoza. Bwana asifiwe. Haleluya. Inasema lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Wanaposimama kwa ajili yenu, kuwafundisha, kuwaonya, kuwaelekeza katika njia za Mungu. Biblia inasema kwamba muwatambue, sema mkawastahi, mkawaheshimu sana katika upendo, tena na kuwapenda kwa ajili ya kazi zao, pia kazi zao. Wakati mwingine muwe sababu ya wao kufurahia hiyo kazi. Bwana asifiwe. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Yawezekana kuna kazi wanazifanya, pia simameni kwa hilo. Bwana asifiwe. Haleluya. Pesa makofi mazuri. Ezekiel, Bwana asifiwe. Hili somo litakusaidia sana ukilishika, litakuepusha na laana. Yawezekana huyo mtumishi unamwona kabisa, sio saizi yako, kaweka mbele yako. Bwana asifiwe. Unamwona kabisa hana viwango kama vile vya watu wengine, kawekwa mbele yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nitasoma Ezekieli 3:13. Nikasikia mshindo wa mabawa ya vile viumbe hai walipogusana na mshindo wa yale magurudumu.
17.
Nitasoma 17.
17 mpaka 21.
Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usiseme na huyu mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hakumwonya. Atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza hii. Sikiliza hii ikusaidie sana. Wakati ambapo unapokuwa umekengeuka au umeacha kufanya kile ambacho Mungu alikuwa anataka uweze kufanya, nayo haki, nayo sababu ya kukurekebisha, na sababu ya kukwambia, na sababu ya kukwambia hii ndiyo ama hapana. Ndio jukumu ambalo nimepewa, sababu sisi wote ni watumishi na wote sisi sio viongozi, wote sio viongozi. Katika kundi, kila kundi kuna kiongozi ambaye anaongoza, ambapo anastahili kabisa, anapoona mambo hayako sawa, anasimama kwenye nafasi. Mbona mambo hayaendi? Mbona sio vile inavyotakiwa? Anastahili kuonya, kukaripia na kukemea wakati ambapo wapendwa wamekengeuka, wameacha kufanya, wameacha kutumika, wameacha kuwa waaminifu kwa zile huduma ambazo wamepewa. Bwana asifiwe. Na Biblia inaniambia kwamba nikikwambia ukipona, Mungu anafurahia. Haleluya. Mungu anafurahia. Lakini nisipokuambia kuna shida, Mungu atanidai. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata mwenye haki anapoendelea kuwa mwenye haki, atakapoiacha haki yake, ile haki yote alikuwa ameifanya inasahaulika. Bwana asifiwe. Shida ni hapa, kama mtumishi wa Bwana, kama nitaona kabisa ndiyo mpendwa, mambo haya hauko vizuri, kuna mahali hauendi sawa, alafu nishindwe kukueleza au niogope kukuambia. Bwana asifiwe. Nikataa kukurekebisha, nikataa kukuambia hii njia unayoiendea sio sawa. Biblia inasema kwamba damu yako itadaiwa. Bwana asifiwe. Hiyo ni vyema sana kama watumishi, kama viongozi, kuwasaidia walioko chini yetu, hata wakati ambapo wanapoghafilika, tuwatafute na kuwarejesha. Bwana asifiwe. Wagalatia 6:1 inasema kwamba kama ndugu akighafilika, mrejesheni kwa upole. Bwana asifiwe. Ndio maana tunajifunza, ndio maana tuko hapa kama watumishi wa Bwana, ili kama kuna mahali ambapo mambo hayako sawa tuweze kurekebisha. Bwana asifiwe. Tunakumbushana. Maanake mapenzi ya Mungu ni yale tukimtumia kia, ndio maana akatupa.
Huduma, akatupa maisha. Bwana asifiwe. Akatupa maisha, akatupa neema ya kuendelea kuishi. Haleluya. Kuna kitu ambacho Mungu anataka tukifanye na ameviweka ndani yetu, na anayesimamia, anayeshika hiyo nafasi ya kudirect watu vile watakavyotembea, vile watakavyoenda, anapoona shida, anapoona makosa, anafaa kusimama kwenye nafasi yake na kukemea, kwa sababu asipokemea Mungu anamdai. Nakumbuka kwamba tumesoma kwamba lazima tutatoa hesabu. Haleluya. Lazima tutatoa nini? Tutatoa hesabu. Yaani ni vizuri sana mtumishi wa Mungu, usije ukaogopa cheo cha mtu, usije ukaogopa ukubwa wa mtu, usije ukaogopa uwezo wa mtu. Kama umepewa nafasi ya kusimama kwenye hilo eneo la kuongoza. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunaogopa kanisani, unaweza kukajaa wazinzi, kajaa watu wabaya, lakini kwa sababu wana uwezo, wana mali, wakati mwingine watumishi wa Bwana wanashindwa kusema, kuambia makosa yao, sababu ni viongozi wa kanisa. Unakuta anapewa uongozi wa kanisa, wanafanya kazi kubwa kanisani, ni wao wanatoa pesa, ni wao wanalisha mchungaji. Mchungaji akiona makosa, akiona wanafanya vibaya, hawezi kuwakemea, maana akiwakemea maisha yake hayatakuwa vizuri. Akiwakemea hawatalipa kodi ya nyumba, akiwakemea hawatampa chakula, akiwakemea hawatampa mafuta ya gari, akiwakemea faida zitaondoka. Bwana asifiwe. Ezekieli anatuambia kwamba nenda uwaambie makosa yao, wakikubali umewaponya, usipowaambia damu yao wakifa kwenye maovu. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine tunapokosa kuwa waaminifu pia katika ile hali ya kumtumikia Mungu, yule anayesimama kwenye nafasi asipoisema pia inakuwa ni shida, maana itakuwa sababu ya mwenye hiyo huduma kuanguka au kutokuendelea au kumwacha Mungu. Na inapokuwa hivi, aliyewekwa kwenye hiyo nafasi, Mungu atamuuliza, atamdai. Mbona wewe ulikuwa kiongozi? Wewe mbona ulikuwa nimekupa hiyo nafasi? Mbona hukuitendea haki? Mbona ukaacha mpaka mtu akaharibika? Mbona ukaacha mpaka akaacha huduma? Ndio maana tunafundisha ili mtu aweze kujielewa, usimame kwenye nafasi yako. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Yeremia 48. Yeremia 48:10. Chapter 48 verse 10. Yeremia 48:10.
Yeremia 48:10. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu.
Verse 10. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalia hatari iliyopo. Nikakwambia tena kuna huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Sikiliza ninavyosema sasa. Kama hautakuwa tayari kutumika, ndio maana Yesu anasema hesabu gharama, hesabu gharama, hesabu gharama. Kama hutaamua, kuna laana. Nikakwambia kwenye madhabahu kuna laana au kuna baraka. Wakati ambapo wewe sio mwaminifu, sio mtiifu katika kazi ya Bwana. Kwenye huduma unafanya unavyotaka tu, lakini wakati wako mbona upo? Bwana asifiwe. Yaani kabisa wewe sio mwaminifu. Hautaki kufanya kazi ya Mungu kwa kumaanisha, hautaki kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hii sio nafasi ya mchungaji kulala, ni Mungu mwenyewe anasema afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu na alaaniwe. Bwana asifiwe. Inakuwaje sasa?
Hiyo nafasi ni yako, hiyo huduma ni yako, hilo ni lako, alafu haupatikani hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo kazi unafanya, haufanyii mchungaji, unafanyia Mungu. Hiyo huduma ni ya Mungu, hakuna huduma mchungaji alikupatia. Mchungaji naye anang'ang'ana. Haleluya. Pastor naye anang'ang'ana. Pastor si alikupa hiyo huduma. Hiyo huduma ya kuimba, huduma ya utasesa, huduma ya ualimu, huduma ya kitu iliyoko ndani yako. Hata kama hujapata, yaani hujafikia vile iliyoko, Mungu anachochea karama iliyoko ndani yako. Maana umepewa hiyo nafasi ya kutumika, maana mchungaji amekuponti kwamba utakaa eneo fulani. Hiyo kazi si ya mchungaji, ni ya Mungu. Yeye ni msimamizi tu. Hata asipofanya vizuri, kuna laana itamfuata. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema afanyeni kazi ya Bwana kwa ulegevu na alaaniwe. Mpendwa, tumaanishe wewe unajielewa, wewe unajua wewe ni nani, unajua wewe ni baada ya kuwa unajua wewe ni nani, unajua huduma yako ni gani, na kama hujui uniulize. Lakini hata kama hujui, lakini ukiambiwa eneo fulani tumika, tumika, maana Mungu unatumikia, sio mwanadamu unatumikia, ili laana isipate nafasi kwenye maisha. Kuna watu wanateseka kwa sababu hawakutii wachungaji wao. Bwana asifiwe. Na filamu moja tulikuwa tunaiona jana, mpaka nikafikiria ujumbe nikaandaa, mbona hii video imekuja. Esther aliiona. Bwana asifiwe. Jamaa alitoroka kwa mchungaji wake. Na alikuwa anatumika vizuri tu mchungaji. Akatoroka, sijui mchungaji sijui alimkwaza wapi. Akaenda kanisani. Akaenda akavamiwa na mapepo. Baada ya kuwa na mapepo yakamvamia, akaanza kuteseka. Unajua nilikuwa nafikiri labda anatumikia mchungaji. Hapo ndio shida iko. Akasema kama ni Mungu aliweka huduma ndani yake na ndio anataka amtumikie. Sasa hiyo ndio ikamtia sasa laana, unavamiwaje na mapepo kutumikia mchungaji? Umemwasi Mungu. Angalia Yona, alijaribu kukimbia akamezwa na samaki. Kukataa kile ambacho Mungu amemwambia afanye. Huyu jamaa alivamiwa na mapepo, alikuwa anaombewa. Mchungaji alikuwa anamwombea, akamuuliza imekuwaje? Akamwambia ndio kweli alikuwa ni mtumishi. Lakini sasa ilifika wakati nikaacha huduma. Mchungaji akamwambia rudi mahali ulitoka, mimi siwezi kukusaidia. Rudi kwa mchungaji wako akusaidie, ukaombe toba kwake, akikuruhusu uje hapa utakuja. Bwana asifiwe. Madhara ya kutokuitendea haki huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe. Madhara ya kutokusimama kwenye, yaani unatumika ni kama wewe unaona unatumikia mchungaji. No, hata mchungaji anaogopa, yeye anatumika. Yeye anaweka bidii, anang'ang'ana na yeye ili asije akakutana na laana. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema fanya kazi ya Bwana kwa ulegevu, unaifanya lakini kwa ulegevu, sio kwa kumaanisha. Sio kama ufanye kwa ulegevu, sio kwa kumaanisha. Biblia inasema kwa na alaaniwe huyu. Yaani unasababisha laana kwenye maisha yako. Hujatenda dhambi, yaani umeasi kwa mchungaji wako. Umeasi, umeacha kutii majukumu. Umepangiwa huduma na mchungaji, unadharau tu, unatupa mikono. Ataniambia nini? Ataniambia nini? Unapatikana, hupatikani, hupatikani. Kuna hasara, kuna hasara. Mungu, unajua Mungu sio mwanadamu. Mimi naweza kosa kujua mpango wa Mungu juu yako, lakini Mungu anajua mpango wake juu yako. Kwa wakati ambapo unaasi tu, aliyeweka juu, aliyeweka akuongoze, amesimama nafasi ya Mungu. Amesimama nafasi, huwezi kuona Mungu na macho. Unapomtii huyo, umemtii Mungu, na ukimtii huyo, kama ukimtii huyo inakuwa ni favor kwako, na ni baraka kwako, umemtii Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Ile First Samuel, First Samuel. First Samuel. Naomba kabisa usiruhusu usingizi. Shetani mjanja sana. Anaweza kukuvamia ukapoteza kinachokufundisha, kitakusaidia miaka na miaka. Hata kama Sahihi, mahali popote utakwenda kitakusaidia. Bwana asifiwe. Samuel, verse Samuel 15. 15 kuanzia verse 1. 15 kuanzia verse 1.
Nitasoma Samueli wa kwanza 15 kuanzia mstari wa kwanza. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia mioyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatendea Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Amina. Wacha nikusaidia Biblia haraka kidogo kwa sababu ya muda. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapita njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Kumbuka kuna vita viko mahali, watu wanapigwa, Waisraeli wanapigwa na Waamaleki. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Kwa wameambiwa waende waue, waangamize, wasiache kitu chochote. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana naliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hawa Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Aliambiwa angamiza, asiache chochote, hata mfalme asiache. Lakini sasa amemwacha mfalme akiwa hai. Bwana asifiwe. Ameasi sauti ya Bwana, akaja mfalme akiwa hai, ambaye angamize, asiache. Sauli huyu. Basi naye inasema, lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo, sikiliza, na katika kondoo walio wazuri, na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilicho kibaya na kibovu ndicho walichoangamiza. Vilivyo vibaya na viovu ndio waliangamiza, vilivyo vizuri hawakuangamiza. Wakakusanya wakabeba pamoja na mfalme, na waliambiwa wasiache chochote, wamalize vyote. Bwana asifiwe. Sauli akaasi sauti ya Mungu. Basi tena anasema, ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha, mpaka Mungu anajuta. Kumbe wakati ambapo Mungu anakupa kazi ya kufanya, unapoasi Mungu anajuta, na Mungu akijuta, yanayotokea sio mazuri kwenye maisha yako. Sikiliza hapa, Samueli akalia, akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Maanake nini? Sauli amekiuka maagizo ya Bwana. Aliambiwa angamize auwe mpaka mfalme kondoo na nini, akaenda akachagua walionona walio wazuri, akahifadhi pamoja na mfalme, kuasi sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi?
Hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe unaosikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Sikiliza, hakupaa kitu kama hicho, eti walete sadaka, walete ng'ombe wanaona kwamba wamenona, waache mfalme, lakini wao wanabeba na fikiri wanaenda kumfurahisha Mungu, wameasi sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Sauli anasema, akasema wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwacha kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Wasikiliza. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa alikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa wa kabila la Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Madhara ya kutokutii sauti ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa wapendwa, Mungu anapokusimamisha kwenye nafasi, anapokupa huduma, anataka angalie utii wako. Taka kuona ukijitoa, ukimaanisha. Bwana asifiwe. Ukiangalia madhara aliyopata Sauli, ametuma angamizi kila kitu, lakini yeye napeleka nikatoe sadaka. Mungu hapo anataka hizo dhabihu. Kuna wakati ambapo utatoa sadaka itakataliwa. Bwana asifiwe. Sababu haukuitii sauti ya Bwana. Haleluya. Itakuwa ni late. Alikupa kazi ya kufanya, huduma ya kufanya, lakini umeasi, umedharau. Haleluya. Inafika wakati sasa unasikia mahubiri, huduma imekufa, biashara imekufa, kazi imekufa, magonjwa yamekufa, yamekuvamia. Unasikia mahubiri ya kupanda mbegu, ndio unang'ang'ana kwenda kupanda mbegu ili shida iondoke, ili huduma irudi, biashara irudi, kazi irudi, ili familia iwe sawa. Ilisha kwa late. Mungu alikuwa amekuita. Mungu alikuwa amekuita, alikuwa na sababu. Mungu alikuwa anataka umtumikie, akakupa huduma. Mbona huko mwaminifu? Angalia Sauli. Biblia inasema kwamba Biblia inasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Haleluya. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kuna wakati ambapo hata hizo sadaka ukitoa itakuwa zina kazi yoyote. Mungu hazitaki, anataka kutii kwako. Kama ni ibada, fanya ibada kwa kumaanisha. Kama ni kumtafuta, mtafute kwa kumaanisha. Kama ni kumtumikia, mtumikie kwa kumaanisha. Kwa ile huduma ameweka ndani yako, jitolee kwake. Bwana asifiwe. Zaburi 78. Kwanza tusome ile mstari wa 23, utaona pale vile inavyosema. Hiyo Samueli inasema 23, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa usiwe mfalme. Mungu akamkataa. Hiyo hiyo Samuel hiyo 15 verse 23.
Hiyo. Mbona angalia hasara ambayo Sauli alipata baada ya kuasi sauti ya Bwana. Anasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago, kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana asifiwe. Imagine Mungu akukataa. Haleluya. Kwa kutokuwa mwaminifu tu. Bwana asifiwe. Psalms 78. Psalms 78 verse 34. Verse 34. Biblia inasema alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii. Haleluya. Sikiliza hatari hiyo. Alipowaua, yaani walikataa kumtumikia. Haleluya. Aliwapa huduma, wakakataa kuwa waaminifu. Mungu akawaua, watu wakaona wanakufa, fulani ameondoka, fulani ameondoka, ndio wakarudi nyuma, wanakumbuka kumbe tuliacha, kumbe tuliasi. Anasema alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta. Madhara yametokea. Mungu ameanza kuachilia kichapo. Ulikuwa na biashara imeisha, kazi umefutwa kazi, ndoa haina amani, magonjwa yanakusumbua kwa sababu ya kuacha, sababu ya kuasi sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Mungu alikuita, Mungu alikuokoa, Mungu alileta huduma ndani yako. Alitamani uwe mwaminifu, alitamani kuona utii kwako, alikuwa anataka kuona unafanya bidii, lakini ukaasi, ukaendelea na mambo yako. Mambo yako yameharibika, maisha yameharibika, mambo yako sawa. Hapo ndo unaanza kung'ang'ana sasa. Natafuta mpaka mbegu ya kwenda kupanda, natafuta wahubiri wakubwa mpaka Mombasa, mpaka Nairobi, mpaka Tanzania, mpaka Nigeria, wakuwekee mikono. Lakini Mungu anasema kwamba dhambi ya kutokutii ni mbaya. Sema heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii. Mambo yametokea, kumeharibika. Unakaa huko na parara, ndio unaanza kukuja sasa, mchungaji niombee, ndio unaanza kutafuta huduma utafanyia wapi? Wakati ambapo ulikuwa vizuri, ulikuwa busy. Mchungaji anakupigia simu, niko busy, kuna mahali nimeenda. Wakati mwingine uko tu pale nyumbani umerelax, unaangalia TV, unasema mchungaji, kuna mahali nimeenda, kuna mahali nimeshikana. Kuna siku kwako pia itashikana. Mungu atasema ni late, mambo yataharibika. Bwana asifiwe. Yesu makofi. Haleluya. Kuna mtu ananipata? Efeso 6 verse 1. Haleluya. Mpendwa, kuwa mwaminifu kwa Mungu, tii sauti ya Mungu. Kila aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu. Ephesians chapter 6 verse 1. Ephesians chapter 6 1. Waefeso 6:1. Hujafika kwa nisomee.
Waefeso 6:1 inasema, enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Nani wanaoongoza? Mchungaji wako. Ni amri utii, kumaanisha ni ukimdharau umemdharau Mungu. Usipomtii yeye, umekataa kumtii Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine mafundisho hutayapata. Nakwambia tu panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu. Acha nikutoe huko. Uone kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni nini? Uwe mwaminifu kwa Mungu, ndio baraka za Mungu zikufuate. Haleluya. Ili uweze kumwona Mungu, muone mchungaji wako kwanza, kiongozi aliyepewa dhamana ya kukulea, ambaye analala anakesha akikuombea, ambaye anapiga simu kila wakati akiuliza uko wapi, Bwana asifiwe. Haleluya. Ambaye anakujulia hali maisha yako, familia yako, ambaye anaomba wakati mwingine anafunga, anakataa chakula, anaomba kwa ajili yako. Ukiwa na shida unakuja kwake anakuombea, yaani anakuombea shida yako inaisha. Kabla muone mchungaji wako, muone ni wa maana Mungu ameweka mbele yako. Ili umuone Mungu lazima umuone yeye kwanza.
Amen.
Bwana umtii yeye kwanza.
Amen.
Sema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ni haki. Unapomtii baba yako wa kiroho, hiyo ni haki. Unapomtii baba yako wa kiroho, hiyo ni haki. Kuna wakati ambapo atakupa kazi, hata kama ulikuwa na kazi kubwa ya kufanya ni ya kwako, unasema be, unaacha ya kwako unaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yesu makofi mazuri.
Amen.
Yaani kazi yako unafanya, nakumbuka mimi. Nikiwa pale Gikomba nauza nguo. Apostle anapiga simu. Nilikuwa nafikiri atahubiri hiyo jioni. Tunakuwa tumepanga hiyo wiki. Atahubiri jioni. Lakini unasikia nimekwambia kuna mahali ninaenda, nimekwama, itakubidi wewe ndio utasimama leo. Anasema haleluya. Nachomoka haraka haraka, unaachia watu kazi wafunge tu, unakimbia. Uende kwenye huduma. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uende wapi? Kwenye huduma.
Amen.
Hakuna kitu unalipwa. Ni Mungu alikuita, ni huduma iko ndani yako, yako badala ya Mungu.
Amen.
Ukimtii yeye, umemtii Mungu.
Yes.
Kwa maana nakwambia kwa kwenye madhabahu kuna laana na kuna baraka.
Amen.
Itategemea na wewe unataka kutabu nini, laana ama ni baraka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu anakuangalia, anakuochi wewe kupitia mchungaji wako anayekuongoza. Mungu anakuochi, anakuangalia.
Amen.
Ukimtii mchungaji, umemtii Mungu. Sema baba zenu wa kiroho. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Watoto sio usiangalie wale watoto wadogo. Wewe ni mtoto kwa mchungaji wako. Mchungaji wako ni baba yako, wewe ni mtoto wake. Ukimtii, umemtii Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakolosai 3:20. Bwana asifiwe. Mungu amenisaidia. Naona kama tutamaliza mapema. Mungu amenisaidia. Akamwambia please, hata kama kuna roho ya kulala imekusumbua, ikemee kabisa iende. Ikemee iende, maana shetani ni mjanja. Anataka kukufunga kabisa ili usielewe. Maana hapa hakuna kupanda mbegu. Ni kutii tu Mungu, uone baraka za Mungu.
Wakolosai 3:20. Ninyi watoto, watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana.
Amen. 3:20, si ndio?
Eh.
Nasema ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana, katika mambo yote. Ndio maana nikakwambia nilishindwa kumwambia mchungaji excuse na customer. Samahani na customer, samahani sijafunga kazi, nilishindwa kumwambia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafunganya virago unaenda kwa kazi ya Bwana, kazi ya Bwana.
Hallelujah.
Mchungaji amesema, ni Mungu amesema, ni Baba amesema.
Amen. Amen.
Watu wengine tunakosa baraka, tunakosa baraka ambazo ziko kwa baba yetu wa kiroho kwa sababu ya kutokuwatii, kwa sababu ya kuwadharau.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukidharau mchungaji wako umedharau Mungu. Hapo ndio Mungu anapitishia Mungu. Hapo kwa mchungaji wako ndio hapo Mungu anapitishia baraka zako.
Ndio.
Bwana asifiwe. Ndio maana watu wanateseka, wanazunguka makanisa.
Amen.
Yaani hawana tena mchungaji sasa. Sababu waliasi mahali walipokuwa, waliwadharau wachungaji wao, waliwasema vibaya, waliwasengenya, waliona hawafai.
Amen. Ndio.
Leo wanakanyaga makanisa, mara akitoka hili anamsema tena huyu, akitoka hili anamsema tena huyu, akienda anamsema tena, amebeba laana za wachungaji kama sita, kama 10.
Amen. Ndio.
Niambie maisha ya huyo mtu yanakuwaje?
Mabaya.
Yaani wewe ulimwona mchungaji wako hajui kuvaa vizuri, eti hana gari kama wale wengine, eti hana nyumba kama wale wengine, eti hana maisha mazuri, ukamwona tu vile anakaa. Leo Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu angalii kama mwanadamu, anainua vilivyo vidhaifu kuviaibisha vyenye nguvu.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Anainua vilivyo vidhaifu kuaibisha vyenye nguvu. Akiinua mtu yote mbele yako, haijalishi vile unavyomuona, bora amempoki tu, ni chombo chako utakachokitumia. Kiheshimu, utaona baraka za Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Mtu utaona baraka za Mungu, kuwa mwaminifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakosa baraka. Unakuta mtu amekuja kanisani kabisa, amekaa kanisani, Mungu amembariki, amebarikiwa. Baada ya kubarikiwa anaanza madharau. Kumbuka alikuja akiwa mgonjwa, mchungaji akamwombea akapona. Alikuwa na kazi, mchungaji akamwombea akapata kazi. Alikuwa hana amani, akapata amani. Anaishi maisha mazuri. Sasa hata mchungaji akimwambia kitu hasikii tena, hasikii tena. Bwana asifiwe. Ametosheka. Unapodharau mchungaji wako ni hasara kwako, sio hasara kwa mchungaji. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Anasema ninyi watoto watii wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili linapendeza katika Bwana. Ukiwatii katika mambo yote, yaani hilo ni jambo linalompendeza Mungu, sio pasta, Mungu. Maanake mchungaji akifurahi, pia Mungu anafurahi, na furaha ya Mungu ni nguvu zetu, na nguvu za Mungu ikiwa ndani yetu ni baraka zimejaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Mambo ya Nyakati wa Pili 2020. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii ni semina hii. Haleluya. Bwana, hii ni semina. Takusaidia. Maandiko ni mengi. Ningekuwa na time
Inasoma Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20.
Nasema.
Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa
Hebu soma kwa kusoma. Nasema tekio.
wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Hapo sasa.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nasikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza Mungu anavyosema sasa. Anasema wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana. Haleluya. Mnamwamini Mungu ndivyo itakavyothibitika. Waamini na manabii wake ndipo mtakavyofanikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mnamwamini Mungu ndipo mtakavyothibitika, mtakuwa imara. Lakini ili ufanikiwe, yule ambaye aliweka mbele yako akusaidie, mwamini yeye. Haleluya.
Amen.
Hata kama navaa kiatu kimepinda, hata kama sijui kuvaa suti, na Mungu ameniambia hii kazi, niamini utabarikiwa.
Amen.
Haleluya, niamini utafanikiwa. Bwana asifiwe. Hata kama sijui kuhubiri kama wahubiri wakubwa, lakini Mungu ameniweka mbele yako, niamini utabarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama utatoka, Mungu amenipatia wewe. Hata kama utatoka uzunguke, uzunguke huko unakoenda, Mungu yule naye tumikia hapa ndio huyu hapo huko unakoenda utamkuta huko. Hakuna kitakachobadilika. Hali itakuwa ni ile ile tu uliyokuwa nayo. Heri ungeendelea kudumu mahali ambapo Mungu alikuweka ili alete baraka kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Maji unatoka tu, unatoka tu, hata uani. Bwana asifiwe. Hata uani, hata simu haupigi, hata kama Atakupigia. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo inamaanisha kwamba usipotaka mawasiliano na mchungaji wako, pasta wako, haumwamini, na kama humwamini hata ukiomba hutabarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini Yehoshafati akasema hivi? Alishindwa kusema kwamba mwamini tu Mungu yaani utaridhika na utabarikiwa. Mungu kuna watu ameweka. Yesu alikuwa akaondoka, mitume waliondoka, kina Temu wako leo, ambapo ukiwaamini utafanikiwa. Ndio maana nikikuombea utapona, ukiniamini, usiponiamini huwezi kupona. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata uje kwangu una shida, nikuombee na uniamini, huwezi ukapokea uponyaji. Shida yako haiwezi kaisha. Lazima uniamini pamoja na madhaifu yangu yote niliyo nayo ndipo uweze kupokea. Maana Mungu hatumii wale ambao wanaona kwamba yes, ni watu ambao wanajua sana, wanafaa sana. Mungu anatumia wale ambao unaona kabisa hawa hakuna kitu hapo, ndio Mungu anatumia. Bwana asifiwe. Takalo kusaidia ni kuwaheshimu na kuwatii na kuamini. Utamwona Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Matthew 5:20. Matthew 5:20. Bwana asifiwe. Ni jambo la baraka sana kuamini watumishi wa Mungu. Ni jambo la baraka sana kuwapenda watumishi wa Mungu. Ni jambo la baraka sana kuwa na uhusiano mzuri na watumishi wa Mungu. Ni jambo la baraka sana.
Mathayo 5:20.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo la baraka sana. Haitakusaidia wakati ambapo uko vizuri, mambo yako vizuri, halafu hauna ushirika na mchungaji wako, halafu wakati ambapo shida imetokea ndio unapiga simu na mhitaji. Haitakuwa na picha nzuri. Mwamini, mpende, kuwa na ushirika naye. Furahi ni mtumishi ambaye Mungu ameweka mbele yako. Tamani kuwa baraka kwake. Maana pia kuna wakati anakuwa baraka kwako. Kuwa mwaminifu kwake, wewe mtii, bali akuongoze. Akikupa jukumu la kufanya, fanya. Mtii kama unamtii Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wale ambao wanajiona kabisa hawajatosheka ndio Mungu anawabariki.
Amen.
Bwana asifiwe. 5:20.
Nitasoma Mathayo 5:20. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Bwana asifiwe. Haki yenu, mwe ni watu ambao mnapenda kutenda haki. Mwe ni watu ambao mnapenda kutenda haki. Watu ambao ni waaminifu, watu ambao ni wanyenyekevu, watu ambao ni watiifu. Watu wa dunia wanajua sana kuheshimiana sana, hawadharauliani. Ukitaka nenda ukaangalia kule kwenye ofisi mahali ambapo wameandikwa kazi, wanaheshimiana sana. Lakini ukija huku kwetu sasa, upande huu ndio utaona ngoma. Kwanza hakuna watu wanadharauliwa siku hizi kama watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio wanajibu la maisha yako, lakini wanadharauliwa. Sema haki yenu isipozidi ya mafarisayo. Kama kule nje wanajua kutenda mema, wewe tenda zaidi ya wale kule nje. Kama walioko kule nje hawa hawajui Mungu ni nani, wale ambao hawajaokoka wanajua kutenda haki, wewe tenda zaidi ya wao. Haleluya! Ili wakituona wajue kama tuna Mungu ndani yetu. Bwana asifiwe. Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Bwana Yesu asifiwe. Niko karibu na kumaliza, msiogope. Yakobo 4:17.
Nasoma Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Amina. Yule ambaye anajua kutenda mema alafu hayatendi, kwake huyo mtu ni dhambi. Dhambi sio kuiba, dhambi sio ukahaba, dhambi sio kuloga tu na uchawi tu. Bwana asifiwe. Yaani hata usipokuwa ni mtu unatenda mema, mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye anatenda mema, na mema ni kwa watu wote, mema kanisani, mema hata kule nje, mema kwa viongozi wako, mema kwa wanaokuzunguka. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani unajua kutenda mema lakini hautendi mema. Bwana asifiwe. Unajua huyu dada ana nguo moja tu, au ana nguo 10 kwenye sanduku. Au huwezi hata moja ukampatia. Bwana asifiwe. Toshana, unajipanga, unauza, unanunulia kwake. Unamnunulia kwake. Kwani Romans nimesemaje? 12:1. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Kuna vitu utajinyima sababu ya mwenzako. Bwana asifiwe. Umeleta swali nzuri kabisa. Ni nzuri hilo swali, sio mbaya, ni nzuri. Lakini kweli kiatu hakimtoshi. Si nitakipiga bei sasa kanunue cha kwake. Hii suti haimtoshi, nitauza kanunue kwake. Na kama ni mimi nitauza. Mimi niligawaga masuti nyingi sana. Wakati ule sijanunua suti, lakini nilipokuwa kwenye biashara niligawa suti nyingi sana na viatu nyingi sana nikagawa. Na pia mashati na pia. Wewe unajua tu huyo dada nina anavaa kumekauka ni kuvaa, alafu naabudu pamoja. Baba si unambusa, ninakupenda. Hiyo Yesu amesema ni unafiki. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kweli nililala njaa. Wewe ulikula ukashiba tena una kiporo umeweka. Huwezi ukanipa. Unasema unanipenda. Huko ndio kutenda mema. Wakati yaani wewe una shilingi 100 itakutosha peke yako kukula. Lakini unasema mimi sitakula, bibi ndio atakula. Hiyo ni kutenda mema. Bwana asifiwe. Maana wewe una uhakika wa kupata kesho. Huyu ni muujiza amepata. Bwana asifiwe. Huyu ni muujiza amepata. Wewe una uhakika wa kupata kesho. Lakini huyu hana uhakika hata huo hiyo umempa ni muujiza tu. Yaani atashukuru Mungu kiasi ambacho Biblia inasema kwamba ukimsaidia maskini umemkopesha Mungu. Haleluya. Sasa the Bible, ukimsaidia maskini umemkopesha Mungu. Hebu niambie, ukimkopesha Mungu utakuwa mtu wa kawaida? Mungu anapokuja kulipa inakuwa si double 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 double. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Hii ndio maana ya kanisa, kupendana, kusaidiana. Si wakati ambao makanisa mengi unaweza ukashangaa watu wanatoka kanisani, walio na magari wanakaa kivyao, waliovaa vitenge wanavaa kivyao, wanakaa wanasimama kivyao, wale ambao hawana kitu wanasimama kivyao. No, sio kanisa hili. Haleluya. Sisi wote ni ndugu, ni ndugu, awe anacho au hana, sisi wote ni ndugu, ni ndugu mmoja. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Unakumbuka mwani? Na kuna anaweza kusema huyu sikutaki, etisha huyu sikutaki. No, unaweza kumwambia mkono sikutaki. Au mguu mwambie sikutaki. Au jicho liambie sikutaki. No. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kutenda mema, alafu siyafanye ni dhambi. Bwana asifiwe. Ufunuo 22:12. Revelation 22:12. Bwana Yesu asifiwe.
Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 12. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Yesu anasema, tazama Naja upesi kuja kumlipa kila mtu sawasawa na ujira wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo huduma, huo mwito wako, Yesu anakuja. Haleluya. Anakuja kulipa, ana malipo. Je, una haki ya kulipwa? Una haki ya kulipwa? Lazima ujitafakari. Ufunuo 2:4. Nenda kumaliza. Bwana asifiwe. Kumbuka kila aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Ufunuo 2:4 inasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kumbuka ni wapi ulipoacha upendo wako wa kwanza. Ulipookoka ulikuwa unampenda Mungu kabisa. Ulijitolea. Ulijitolea. Ulikuwa ukosi ibada, ukosi maombi. Sikia ni kazi ya Mungu, ulikuwa unakimbizana. Ulikuwa ni mtu ambaye unashuhudia. Ulikuwa unasaidia wengine, usimama na kazi ya Mungu. Lakini imefika mahali umeacha. Upendo wa kwanza umeenda wapi? Kumbuka ulipookoka ulikuwa na moto, ulimpenda Yesu kabisa, ukawa mwaminifu, ulikuwa ukipangiwa kazi ya Mungu, au unauliza maswali. Bwana asifiwe. Yesu anauliza upendo wa kwanza ulienda wapi? Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Maanake nakuja kuondoa kinara chako. Hayo mafanikio ambayo uko nayo yanasababisha upendo wako kwa Kristo upungue. Yesu anasema anakuja kuondoa kufanikiwa kwako, maisha ulio nayo, vile ambavyo vinakufanya uwe busy na Mungu. Umependa kazi kuliko Mungu, biashara kuliko Mungu, watoto kuliko Mungu, mambo yako kuliko Mungu. Yesu anakuja kuondoa kinara chako. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema kumbuka, wakati ulikuwa kusikia tu ni Mungu, unaacha kila kitu unachokifanya. Ulikuwa unaacha kazi, unaacha biashara, unaacha chochote kile ulichokuwa unakifanya. Ulipokuwa unasikia ni kazi ya Mungu iko mahali, ni huduma iko mahali, ni mchungaji anakuita, kuna kitu cha kufanya kwa ajili ya Mungu, ulikuwa unaacha mambo yako. Bwana asifiwe. Unakimbia ili ukamtumikie Bwana. Kumbuka unamchoka Yesu kama mwanaume ambaye alioa mwanamke akiwa mzuri kabisa, amesimama vizuri, ana sura nzuri, anapendeza. Wakati yule mwanamke ameanza kuipata watoto, mwili umeanza kulegea, umeanza kuexpire, anaanza kumdharau, anaanza kumdharau. Watu wengine, Yesu hajawahi kuexpire, yuko leo, jana na hata milele. Anauliza upendo wa kwanza ulienda wapi? Kumbuka vile ulikuwa unafanya ibada zako na Mungu. Kumbuka vile ulikuwa una unyenyekevu, ulivyokuwa mtiifu. Kumbuka vile ulivyokuwa unajitoa. Kumbuka vile ulikuwa unamaanisha kwa kazi ya Mungu. Hata mtu akikwambia wacha, ukamwambia hapana. Hapana, najua nimeokoka. Hapana, najua mimi ni mtumishi wa Mungu. Hakuna kingekuzuia kumtumikia Bwana. Hakuna kingefanya wache kufanya kazi ya Mungu. Hakuna. Ulikuwa unajitoa kwa Mungu. Ulimpenda Mungu. Yesu leo anauliza, kumbuka upendo wa kwanza ulienda wapi? Upendo wa kwanza mwanangu umeenda wapi? Mbona leo sikuoni tena? Mbona kwenye ibada sikuoni tena? Mbona kwenye maombi sikuoni tena? Mbona hata kwenye kufanya kazi ya Mungu sikuoni tena? Mbona hata kwenye kutoa kwako sikuoni tena? Yesu anauliza, upendo ulienda wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Anauliza upendo wa kwanza ulienda wapi? Kumbuka ulipookoka, ulipokuwa unampenda Mungu, ulijitoa sana. Ulijitoa sana. Ulijitoa. Angalia, baada ya kuacha kumpenda Mungu, mambo yameharibika. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa pamoja na akakupigania, akakutetea. Lakini ulipomwacha Haleluya. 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 Nasema lakini nina neno kwako juu yako, Ufunuo 2:4. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Ee Mungu nisaidie nisiache kukupenda. Mungu nisaidie nisiache kukupenda. Sema umeacha upendo wa kwanza, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema kumbuka upendo wako wa kwanza. Sema nitaondoa kinara chako. Kumbuka vile.